Hapa ni kwenye kata ya Ungalimited kwenye mtaa wa Lolovono katika jiji la Arusha mkoani Arusha, ambapo imetokea tukio la gari la kubebea mchanga kubinuka wakati likiwa linamwaga mchanga na baadaye kuiangukia nyumba hii ambayo unaiona. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao walikuwepo eneo la tukio, wanasema gari hilo lilifika maeneo hayo na wakati likiwa linabinua mchanga, ghafla ilitokea hitilafu na baadaye gari hiyo kuweza kuiangukia nyumba ambayo ilikuwa karibu na gari hilo. Hawa ni mashuhuda ambao wanasimulia jinsi ambavyo walivyoona gari hilo na jinsi ambavyo lilivyoweza kuleta madhara mara baada ya kupinduka. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutoka mkoani Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Mimi naitwa Mama Vero, naishi hapa Maua Uswahilini. Kwa kweli tukio hili nimeliona, nilikuwa nimekaa maeneo hapa karibu na gari imepita ikaanza kubinua mchanga vizuri. Ghafla tu nikashangaa mchanga hujamalizikia, lakini kashangaa ghafla tu si ndio imefeli nini kitu gani hicho? Gari ikaingia ikaanguka, ikaangukia kwenye hiyo nyumba. Ndani kulikuwa na huyo mama amelala. Wamama walikuwepo wawili, kila mtu kwenye chumba chake. Mmoja alikuwa na mtoto wake amelala na huyu mwingine alikuwa yuko peke yake amekaa kitandani. Kwa hiyo baada ya kuona gari imeanguka pale, ikabidi ajiokoe, akaruka ukuta. Ni maumivu tu madogo madogo, sio sana. Vitu vilivyokuwepo ni vyombo sana sana, vitanda, TV, makochi ndio vimeharibika. Na ukuta umebomoka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo chumba kimoja hakifai kabisa yani.
Ali Zuberi. Tumekuja kwenye hii ajali tukakuta ajali, lakini hatujakaa sana. Tumefika hapa tukakutana na watu wamejazana. Kwambia kuna matukio yametokea huko. Lakini tulikuwa hatujui kinachoendelea kitu gani. Ndio maana tumefika hapa.